What is up, good, good, good people? Karibu tena kwenye channel ya Maisha Chuo. Happy New Year, heri ya mwaka mpya 2023. Naitwa Eunice Tosi na leo na fursa nzuri ambayo ningependa kushare kwa wanachuo wa kike. Ni fursa ya scholarship ya kulipiwa masomo kwa ambao wako chuoni, na endelea kuangalia video hii ili upate habari kamili za jinsi gani ya kutuma maombi na jinsi gani unaweza kupata na faida gani unaweza kupata ukipata scholarship hii. Kiufupi scholarship hii inatolewa na NGO inayoitwa Women's International Fund for Education. Kifupi chake ni WIFE, Women's International Fund for Education. Na wao wanatoa scholarship kwa wanawake, na of course hii scholarship haina hata mambo mengi kama unataka kuomba. Unatoa scholarship kwa wanawake ambao wako chuoni ili wafikie malengo yao, si ndio? Na wanapenda wanawake ambao wana passion ya uongozi, lakini pia wana passion na mambo ya mazingira. Na nitaweka link yao ya jinsi ya sehemu ya kwenda ili uanze kutuma maombi na kadhalika, kwa sababu hawana mahitaji mengi sana. Ni hivyo tu, wanawake walioko chuoni, sehemu yoyote duniani wenye passion ya uongozi ili waje kusaidia jamii zao baadaye. Unajua unasoma ile ili baadaye uje kurudisha kwa jamii kupitia elimu yako, ndio watu ambao wanataka sana sana. So yeah. Hii organization ilitengenezwa mwaka 2010 na wanawake huko California. Kwa hiyo wao waga wanachangishana, wanapata michango mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii ambao wanahitaji. Vigezo vya kuomba hii scholarship yani ni vichache. Of course omba, yani kama uko chuo na una uhitaji wa kusomeshwa, omba hii scholarship. Na vigezo vyao ni kwamba uwe ni mwanamke ambao upo kwenye umri wa kuwa chuoni, si ndio? Au wa kuingia chuoni, uwe una uhitaji wa kifedha, uwe una leadership skills kama siara, kama unapenda una uongozi chuoni, yani wewe umeonyesha kwamba una leadership skills kwenye jamii yako pia. Lakini pia uwe unafuata mkataba wao. Kwa hiyo kuna vigezo mbalimbali. Kwa mfano ukishapata hii scholarship, uwe una update kupitia video, kwa email kwamba unaendeleaje na masomo, unaendeleaje na hivyo, wanakulipia, ila wewe una update kwamba mimi naendelea hivi na masomo, masomo yako hivi na hivi na hivi. Lakini pia uwe na moyo wa kwamba nikimaliza kusoma nitarudi kwenye jamii yangu kuisaidia, lakini pia nitasaidia na nini, mazingira. Hao ndo watu ambao wanawataka. Lakini pia uwe una, mbali na kuwa na uhitaji, uwe una uwezo kitaaluma, kiongozi, uwe una malengo yako mwenyewe kwamba nikimaliza career yangu itakuwa hivi na hivi na hivi, napenda kusaidia jamii, napenda kusaidia mazingira, yani hivyo. Hivyo ndo vigezo. Hebu imagine. Lazima, hebu kama wewe ni mtoto wa kike ambaye uko chuo, omba hii scholarship. Scholarship hii ni ya mwaka mmoja. Sawa tu ya muda labda miaka 4 au 3, ni mwaka mmoja tu wanakulipia. So kama uko chuo alafu hujui mwaka wako unaofuatia utalipaje ada na nini, omba hii hapa scholarship ili wakulipie huo mwaka mmoja, mwingine utaendelea kujua maisha jinsi yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo kwa huo mwaka mmoja unatakiwa uupdate hivyo. Ukishamaliza huo mwaka mmoja wa kulipia, inabidi utoe feedback, kurudisha kwamba, kuwapa mrejesho kwamba hiyo mwaka wako mmoja waliokufanyia hiyo scholarship ulikuwaje na umefanikisha vitu gani kwenye huo mwaka mmoja. Unaweza uka apply tena kuomba kwa ajili ya mwaka unaofuatia, lakini kwa hii ya kwanza wanaanza tu mwaka mmoja. Kwa hiyo basi wewe mwanachuo wa kike ambaye uko chuoni sasa hivi, unaanza mwaka wako mwingine wa masomo labda, au una karibia, kwanza nimetaja deadline. Deadline ni tarehe 7 mwezi wa 4 ndo mwisho. Kwa hiyo of course una muda wa kuapply. Mwisho wa kutuma maombi ni mwezi wa 4 tarehe 7, bado sana kama mwezi wa kutuma maombi taratibu. Naweka link yao kwenye description box, lakini pia kwenye comment. Tuma maombi yako. Na kwa vile hawana vigezo vingi unaweza kupata. Ndio hivyo tu. So yeah, kwa wale ambao wanatafuta scholarship, nendeni mka apply, and that is it for today. Nikutakie kila la heri kwa wale wanaotuma maombi, ukapata hiyo scholarship, kalipiwe. All the best. Kwa heri.